Nimepata taarifa mbaya kuhusiana na vijana wa forex. Stori zenu za watu wa forex Kenya zinanishtua. Vijana wa forex, hebu njoni mjitetee hapo. Inakuwa vipi kijana unakubali kutoa simu tu? Yaani simu tu laini mbili, kijana unakuwa unatoa laini mbili. Hii vipi? Tufanye tu ni kwamba wananchi wana wivu kuonekana kwamba vijana wa Kenya mna enjoy, alafu wananchi wa Kenya wana wivu, au ni kweli mnatoa simu mbili? Kama mnatoa simu mbili kwa ajili ya kupata pesa, hiyo ni mbaya. Hamtakiwi kutoa simu tu. Eh? Kwanza sifa tu kuonekana eti forex wanatoa simu tu. Yaani very disappoint. Yaani mmenidisappoint kwa sababu mimi huwa napenda hustling, napenda kuona vijana wananyanyuka. Lakini kuambiwa vijana wanatoa laini mbili, simu tu Kenya, vijana wa forex, vijana nawaaminia mnaosha, mna kuhusu scam kwamba niye ni maskama, hilo nilikuwa naona ni kawaida kwa sababu kwenye success kuitwa scammer, kuitwa unafanya kazi za madawa na nini, kuitwa vyovyote vile kawaida, lakini sio uambiwe unacheza sim 2, yani line 2, kijana mpambanaji. Wewe kijana mpambanaji, unaruhusuje kucheza line 2? Unaruhusuje kupiga sim 2? Vijana wa forex, njoni mjitetee hapa kwa comment. Njoni kwa comment hapa tujadiliane kwamba wanawaonea au ni kweli. Na je, kama wanawaonea ushahidi tunapataje ushahidi wenu? Hmm? Kama wanawaonea vijana wa Kenya tunapataje ushahidi wenu? Hili limenidisappoint sana. Natamani isiwe kweli. Sikia vijana line 2. Ni aibu. Yaani ili tu upate kula vizuri. Ni aibu sana kwa vijana eti kwa sababu ya kula unatoa simu 2, line 2. Kwa nini usihustle? Kwa nini usipambane? Kwa nini usitafute pesa? Na kama hujui namna gani ya kupata pesa.